Dominic Salamba, habari za wakati huu kaka?
Na niko vizuri, namshukuru Mungu.
Ndio.
Ndio.
Bana, mambo yamekuwa mengi sana mjini kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Hii ndio stori kubwa mno, haikwepeki. Afisa habari wa bodi ya ligi amezungumza ya kwamba uwanja utatumika Benjamin Mkapa, na kuhusu viingilio amesema bado, lakini anahisi vinaweza vikatumika vile vile ambavyo vilitumika kwenye mchezo wa kwanza. Na Young Africans wenyeji wa mchezo bado hawajathibitisha kwamba wanacheza na hawajasema wao kama wenyeji watatumia uwanja gani na viingilio hawajatangaza. Tunataka tuufahamu kidogo, bodi ya ligi wao wana haki ya kutangaza uwanja ambao Yanga watautumia kama wenyeji na viingilio moja kwa moja?
Nafikiri kwanza nianze kutoa rai tena, kwa maana kwamba ile sakata ambalo sio la kulichukulia mzaha kama watu wengi wamekuwa wakijaribu kulichukulia na pengine kutengeneza content kupitia kutumia ile sakata.
Okay. Yes.
Naona kila siku panakuwa panaibuka ishu nyingi, wakati ishu ya msingi inafahamika kwamba klabu ya Yanga hawako tayari kucheza huo mchezo.
Yeah.
Hiyo ndio hoja ya msingi, na hawako tayari kucheza huo mchezo si kwamba wamejisikia tu kuto kucheza, wametoa sababu zao nyingi ambazo nafikiri kwamba zikifanyiwa kazi basi mambo mengine yanaweza yakaendelea.
Ndio. Yakaendelea.
Lakini pia nafikiri wapo kwenye nafasi ya msemaji wa taasisi, ni nafasi ambayo unatakiwa uzungumze yale ambayo umetumwa kwenda kuyazungumza, lakini sio kuzungumza hisia zako.
Okay. Very sure.
Sasa inasikitisha na kukatisha tamaa unapomuona msemaji anahojiwa hapa anasema anahisi.
Yes.
Neno kuhisi maana yake hana uhakika, na unazungumzia taasisi ambayo ndio imeshika dhamana ya kuendesha ligi yetu, kidogo inakuwa inatia mashaka. Lakini pia nipende kutoa tu ushauri kwamba ni vyema wakati mwingine watu wakatamani kukaa kimya ukiwa hauna majibu. Yaani sio kila ambacho unaweza ukakizungumza kwa sababu una hiyo authority, umepewa nafasi ya kuzungumza basi ukazungumza, kwa sababu hivi vitu vinakwenda vinakaa kwa muda mrefu, lakini pia vinakwenda kutoa taswira nzima ya nini kinachoendelea.
Ndio.
Kwa hiyo matamshi yako yanaweza yakafanya watu waweze kureti upo kwenye taasisi ya namna gani na inaendeshwaje na watu wa namna gani, kitu ambacho wakati mwingine inakuwa sio busara.
Yeah.
Bodi ya ligi ni chombo kikubwa sana ambacho kinachukua maslahi mapana ya mpira wetu Tanzania.
Very sure. Okay.
Ndio watu wanaozungumzia mafanikio ya vilabu, mafanikio ya kimataifa, viwanja, wadhamini, utawagusa na wao pia wana mchango wao sehemu yao. Kwa hiyo sio kitu ambacho tu unaweza ukakaa na kuanza kujibu kila kitu unavyojisikia wewe kwa mapendekezo yako, kwa hisia zako, inakuwa sio jambo zuri.
Yeah.
Tuna almost miezi miwili imeshapita, tutakwenda mwezi wa tatu. Changamoto watu ni kutaka kujua sababu za msingi ambazo zilipelekea mechi kuweza kuahirishwa. Ni kitu hiko tu, unaona?
Kuahirisha, yes.
Lakini pia kutaka kujua yale matakwa ya Yanga wameyapokeaje na wamechukua hatua zipi, na hatua ambazo wamechukua ni kwa mujibu wa nini, kwa sababu hata mahakama inapomhukumu mtu hatoi tu hukumu kwamba mimi nimekaa nimejisikia wewe nani nalinga unakwenda jela miaka 6, wewe Cisco miaka 8, Diego si miaka 10.
Yeah.
Lazima awe anarejea kwamba kwa mujibu wa kifungu fulani cha mwaka fulani, sheria hii na hii na hii ya mwaka huu, amendment yake ya mwaka huu na hii hivyo, kama mamlaka alionayo ninakuamuru kwa sheria, sio yeye, ile sheria ndio inamfanya yeye aweze kutoa hizo hukumu. Kwa hiyo maana yake ni nini?
Okay.
Maana yake ni kwamba hizi taasisi zinaendeshwa katika misingi ya sheria na ndio maana zikawepo. Leo hii ukitaka kutofautisha kati ya bodi ya ligi na TFF, sio majina, utakwenda kwenye roles walizonazo kwamba huyu majukumu yake ni haya, huyu majukumu yake ni haya, kwa mujibu wa katiba hii, kwa mujibu wa katiba hii, kwa mujibu wa sheria hizi na kanuni hizi, ndio zinamfanya huyu aweze kuwa huyu na huyu aweze kuwa huyu.
Huyu
Huyu ndio mpira. Kwa hiyo to be honest kwamba nimekuwa nikisikitika kuona kwamba yakitoka matamshi mengi kutoka kwa viongozi, leo unamsikia amezungumza CEO, leo unamsikia amezungumza mtendaji mkuu na kuona si mwenyekiti wa bodi ya ligi, leo unamsikia msemaji, kila mmoja anazungumza la kwake, na ni kama watu ambao wanakwenda na upepo.
wa bodi, yes. La kwake, okay.
Upepo ukilalia huku na wanalalia huko huko. Sasa maana yake ni kwamba wanakosa kitu, unaona, yaani wanakosa kitu ambacho kiko much more tangible ambacho kitafanya wao waweze kuwa na authority ya kuweza kuzungumza.
Huko huko.
Unaona eh? Kipindi kile ulisikia mara busara, tukahama kwenye busara baada yake kwenda kasi.
Yes.
Tukaingia mara si kwenye majibu ya kasi, tukahama. Kwa hiyo kila siku ni watu yaani kama wanaangalia okay, upepo uko wapi? Upo huku, tuende huko huko. Unaona? Sasa hiyo sio mantiki.
Ndio. Okay.
Yanga wako wazi. Mchezo na 84 ulikuwa ni mchezo wa klabu ya Yanga, wao ndio walikuwa wako wenyeji. Kwa hiyo wanahusika na maandalizi yote ya huo mchezo, ikiwa pamoja na kuweza kuchagua au kutangaza uwanja.
Ndio.
Na bahati nzuri katika msimu nafikiri kila timu ina nafasi ya kuchagua viwanja viwili Vya kwenda kuchezea mechi zake. Ruksa, na nafikiri mechi mbili kwa msimu ambazo unaweza kwenda kwa mimi labda mechi hii nitaipeleka Zanzibar, nitaipeleka Mwanza.
Yes.
Kwa hiyo Yanga anaweza akasema mechi Simba na Yanga tunaipeleka Amaan Complex, tunaipeleka Mwanza, whatever. Lakini pia wao ndio wenye mamlaka kuweza kutangaza viingilio vya mchezo, kwa sababu sehemu kubwa ya pesa ambayo inapatikana wao ndio wanakuwa wanahusika nayo katika mchezo.
Okay.
Lakini pia kwa sababu ni mchezo wao, maanake hata mashabiki wake wana haki na huo mchezo. Kutegemea logistics zote za mchezo, mzungumzaji mkubwa awe ni Yanga. Hii sasa mmeshaongea tarehe ngapi? 15.
15
Kazi ile imeshaisha, mmekaa mmetangaza kwamba tarehe 15 ni Simba na Yanga.
na Yanga.
Hii kazi imeisha. Ni kusubiri tarehe 14 mnakwenda kwenye press conference, sawa, pre-match meeting unakaa wanazungumza 15 kwenye mechi. Sasa imekuwa sawa, wao ndio kama vile ndio wanapiga promo ya mechi. Sio, unaelewa sijui eh?
Yes.
Yaani yeye mwenye mamlaka ndio sasa anaingia kupiga promo ya mechi. Kuna nini mpaka uanze kupiga promo?
Promo ya mechi.
Kama uko sasa utulie tu. Wewe una mamlaka, una sheria na unajua kwamba asipocheza kuna adhabu hizi. Tulia, relax. Ushatangaza kwenye official page zako na umezungumza viongozi, kwa maana CEO akazungumza, Azam Media wameanza kupiga promo, si utulie sasa. Sasa kwa nini wewe umeenda huku mara mechi itakuwa lazima ichezwe? Yaani ni nini? Kwa nini kuna hiyo hali ndio kana nini? Kama uko vizuri. Sasa kila siku zungumzia 15 15 ya nini? Tusubiri. Yanga wamesema wao hawachezi na hawajatoa statement nyingine zaidi ya hiyo.
Hawachezi.
Sasa kila siku maswali mkija kwetu mechi ipo, mechi haipo. Sasa kama pengine Yanga kwa ametoa statement nyingine ndio tungeweza kuidiscuss, lakini mpaka sasa hizi statement ya bodi ya ligi mechi si ipo.
Yeah.
Yanga kuna mechi, tusubiri tarehe 15.
Hakuna. Ndio. Dominic Salamba, kwa nyakati tofauti tofauti hapo umekiri nawe kusema kwamba viongozi wa bodi walikuwa wanazungumza mambo mengi sana. Lakini yako mambo ambayo yanatakiwa pia yaweke wazi ili watu waweze kuelewa vizuri. Tulinukuu pia afisa habari wa bodi ya ligi Karimu alizungumza ya kwamba bodi ya ligi sio chombo cha uchunguzi. Kwa maana ya kwamba vile vitu ambavyo vilitokea wamevipeleka kwenye mamlaka husika za kiuchunguzi, na hiyo halifanyi wao washindwe kuendelea na taratibu za bodi ya ligi, na ndio maana wamepanga mchezo na wameupangia tarehe, huku jambo hilo likiwa kwenye vyombo vya kiuchunguzi.
Yaani ni kwamba sisi hatuzungumzi from nowhere. Yaani tunapozungumza na kudadavua si kwa matakwa yetu au kwa ushabiki wetu.
Ndio
Tunarejea, tuna reference. Reference ni wao wenyewe, barua yao. Yaani ni watu ambao wanajikana wao wenyewe.
wenyewe
Yaani sisi hatukujua kama kuna vurugu, hatukujua kama siku kuna vitendo vya rushwa, sisi hatukujua.
kuna rushwa. Yes.
Sisi kwa tunajua mechi tarehe 8, sawa. Simba akasema yeye amezuiliwa kuingia uwanjani, hawezi kucheza kutokana na eneo amekosa keki ya msingi, na Yanga akasema kuna mechi.
Yes. Hatocheza. Yes.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tumeshikilia pale. Haya mengine hata tusingezungumza kama wasingeandika. Tungebakia kwamba kwa nini Simba hajacheza?
Yeah.
Ana hiyo haki kanuni. Tungebakia kwa wao waliandika kwamba nini mechi tunaiahirisha kwa sababu ya 1 2 3 4 5.
Okay. Yes. 5.
Kwa sababu zao hiyo ukiziangalia, maana hata kama Simba asingeandika barua, maana mechi wangeiahirisha kwa mujibu wa sababu zao zilizoandika mle.
Okay.
Kwa hiyo tunaahirisha hii mechi mpaka uchunguzi utakapokamilika kwa haraka.
Kamilika.
Taarifa itakapotoka tutakwenda kupangia wakati na aliongea ni sisi.
Ni bodi ya ligi.
Si ndio aliongea wenyewe? Sasa kama walijua kwamba uchunguzi hauna uhusiano wa kupanga ratiba, kwa nini waliandika? Yaani kama walijua kwamba bwana hii mechi tunaiahirisha, tunaunda tume, lakini mechi tutapangia muda wowote pasipo kutajia majibu nini?
Okay.
Majibu ya tume.
Okay.
Hiyo ndio walikuwa wameiunda. Kwa hiyo wao ndio walizungumza. Kwa hiyo wanajicontradict wao wenyewe. Ndio nikasemaje, ukiwasikia, yaani ukichukua zile clip, ukichukua clip ya mwenyekiti, ukimsikiliza CEO bodi ya ligi, leo ukimsikia msemaji, ukija kumsikia rais wa shirikisho, ukakaa kwa kutulia, kila mmoja anazungumza la kwake.
Yes. Yes.
Hasa unajiuliza, hawa watu hii bodi ya ligi wanaendesha kwa kutumia mawazo yao au kutumia kanuni? Sio, unaelewa sio? Sio kama kingekuwa ni chombo ambacho kinafuata taratibu, huwezi ukatoka tu from nowhere ukaenda kuongea.
Na kuelewa vizuri sana.
Sio, unaelewa? Unapotoka kwenda kuongea, unakwenda kuongea kwa mujibu wa mamlaka ulionayo kwa chombo chako.
Nakupata. Yes.
Sasa huyu anazungumza hiki. Kwa hiyo lolote ambalo unaulizwa unajibu kwa sababu watu wameuliza. Nafikiri kuna sehemu kuna shida. Yaani inaonyesha kwamba tuna mapungufu mengi sana kiutendaji ya hawa watu, kwa sababu mpaka sasa ukiangalia, yaani inasikitisha.
Nakuko sawa.
Yaani sio jambo ambalo litakiwa tuizungumze kila siku. Jambo ambalo kuna makabasha lipo.
Yeah.
Tukatuzungumze. Yanga watazungumza mechi hawachezi. Tusubiri.
Yes.
Salamba, kuna baadhi ya wadau waliniuliza maswali mawili baada ya kusikia hiyo kauli ya afisa habari wa bodi ya ligi kwa maana ya Karim, na mimi nimekuambia, lakini sasa nataka pia nikupe hayo maswali mawili alafu na wewe tupate mtazamo wako kwenye haya maswali. Baada ya Karim kusema ya kwamba bodi ya ligi haihusiki na uchambuzi, haihusiki na upelelezi na vitu kama hivyo, lakini maswali ambayo nilikutana nayo, kuna mdau mmoja aliniuliza, moja, bodi ya ligi kama haihusiki na upelelezi, bodi ya ligi kama haihusiki na uchunguzi, yani sio chombo cha kiuchunguzi, je, walitambua vipi ama walipata mamlaka gani ya kuchunguza na kujua kama kuna viashiria vya rushwa pamoja na uvunjifu wa amani? Hilo ndio swali la kwanza ambalo niliulizwa. Lakini swali la pili niliambiwa kwamba kama bodi ya ligi wao hawahusiki na ya mambo ya uchunguzi na upelelezi, na ukitazama ni kweli mamlaka ambazo zinahusika ni jeshi la polisi pamoja na TAKUKURU. Sasa swali linakuja ya kwamba kama TAKUKURU na jeshi la polisi waliulizwa kwenye vyombo vya habari na kukiri kwamba hawajapokea taarifa yoyote kutoka bodi ya ligi, je, ni chombo gani ambacho kwa sasa kinaendelea kufanya nini upelelezi wa hayo mashtaka ambayo waliyazungumza ama hizo hoja ambazo waliziibua? Kwa sababu jeshi la polisi pamoja na TAKUKURU kwa nyakati tofauti tofauti wamesema hawajapokea na hayo mambo mezani kwao hayapo. Nilishindwa kuyajibu haya.
Yaani nikwambie tu, mpaka sasa kinachoonekana ni watu kutapatapa.
Okay.
Hakuna issue ya msingi. Hakuna issue ya msingi kwa sababu tunafahamu kama pangekuwa pana hizo taarifa kwa nchi yetu na mazingira yetu, na ujue ambacho wanakisahau wao, wanafikiri ile bodi ya ligi ni ya kwao.
Yes. Okay.
Yaani wakikaa moja moja wanasema sisi ndio wenye chombo, unajua eh? Kwa hiyo wanazungumza kama wao, yaani kama mtu mimi ndio mwenyekiti, mimi ndio CEO, mimi ndio msemaji, kwamba anaweza kuzungumza chochote kile, kitu ambacho sio sahihi.
Yes. Yes. Kama mtu anayezungumzia familia yake yani. Yes. Ndio.
Lakini pia wajue kwamba wanapozungumza kuna athari kubwa zimetokea za watu direct na indirect kutokana na kuahirisha ule mchezo.
Yes.
Na ule mchezo una maslahi mapana kwa taifa, sababu ndio identity ya mpira wa Tanzania kama sio East Africa kwa saizi.
Mchezo sawa.
Kwa hiyo sio kitu ambacho unaweza kukakaa tu ukakifikiria tu kwa haraka haraka then ukatoa maamuzi.
Okay.
Kwa hiyo hata unapozungumza lazima ujue kwamba unakwenda kuzungumza kwa public na kuna watu ambao wanaguswa na hilo neno jambo moja kwa moja.
Yeah. Ndio.
Sawa? Ni kama nilivyokuambia kwamba ingekuwa kama ni swala la labda la kiusalama, mamlaka zipo tunaziona na zinazungumza, na mamlaka zina haki na wajibu wa kutuhabarisha tumepokea kitu fulani, uchunguzi unaendelea. Sawa? Kama ingekuwa ni issue ya TAKUKURU, kila siku wanatoa taarifa, kuna kesi hii inaendelea nini, hii jambo liko wapi? Na kama walijua wao jambo wamelipeleka, kwa nini walilizungumzia?
Wasingeacha mamlaka zizungumze.
Zifanye kazi.
Okay.
Kwa nafikiri tu ni kule kutapatapa kwamba kwenye kila kitu lazima ujibu. Hiyo ndio changamoto watu wengi ambao tuko nayo, kwamba kila unachoulizwa lazima uonekane unakijibu ili uonekane unauelewa, watu wakuona unajua vitu vingi.
Yes. Yeah. Na uelewa wa mambo.
Kumbe kwa wakati mwingine ni vyema ukakaa kimya ili ikutengenezee legacy na ukubwa.
Okay.
Mimi nafikiri kwamba kuna shida. Kwa hiyo mimi ningeshauri tu hizi ziara za media tu ambazo zinafanyika hazina afya katika hili.
Okay.
Afya ya hili jambo ni kuendana kwa msingi sheria na kanuni za zungumzaje, hilo ndio kubwa.
Okay. Watu wameshaanza kujiuzulu Dominic Salamba. Nataka kidogo tu tumalizie kutazama kwenye vyanzo vyako. Kwa sababu Mguto amesema aliyejiuzulu ametoa sababu kwamba yeye ana sababu zake za kazi zake nyingi zimembana, na kuna wakati pia alikuwa huzulii hata vikao vya bodi, na ndio maana ameamua kujiuzuru. Watu pia wakaibua hoja kwa kusema kwamba kama alikuwa na majukumu mengi huko nyuma, alikuwa huzulii vikao, sasa kwa nini asingejiuzuru kipindi hiko kwenye majukumu aje ajihukumu?
Na ndio swali langu hilo, nataka nikuulize wewe, kwa nini iwe saa hizi? Kwa nini isiwe muda huu wote?
Ndio maana nakwambia.
Na kama mlikuwa mna mjumbe ambaye mnahisi kwamba alikuwa huzulii vikao na bado mlikuwa mnamuacha, amuoni kama hiyo ni weakness?
Okay.
Yaani unakuwa na mtu ambaye unamjua kabisa hahudhurii vikao na wewe uonekane kuwajibika naye mpaka yeye mwenyewe aje kuamua. Na yaani kama kuna sehemu, yaani wanavyozidi kuongea ndio wanazidi kutuonyesha, sio kuharibu, kwamba huko ndani kuna nini.
Ndio nazidi kuharibu yani.
Yaani mazungumzo yao wanayozungumza ndio yanatufunulia kuweza kuona mpira wetu kwa baadhi ya maeneo kuna watu wa namna gani.
Okay.
Sio, unaelewa?
Okay. Na kuelewa vizuri ndo.
Yaani ukiwa unahoji wanaozungumza ndio tunajua kumbe tuna watu wa namna hii, kumbe ndio tuna bodi ya namna hii, Kwa hiyo inatupatia picha kubwa ya jumla.
Yes.
Watanzania sio malaiman.
Ni kweli.
Watu wameenda shule, wanafikiria, wana ufikirifu, wana uwezo wa kufanya comparison na vitu vingine vingi.
Yeah, sure.
Itoshe kusema kwamba kama hawana majibu ya kujibu wa Tanzania, it's better wakakaa kimya.
Okay. Mtazamo wako Dominic Salamba, viongozi hawa wanaweza wakang'oka ili watimize matakwa ya Yanga na dabi ichezo kwa jinsi ambavyo tu unaona kama mdau wa soka?
Na mimi siko kwenye, yaani siwezi kulizungumzia la kung'oka au kuto kung'oka kwa sababu sijui waliwekwa kwa vigezo gani na kwa utaratibu gani, sijui wanapata nguvu kutoka wapi, mimi siwezi kulizungumza.
Okay.
Tunachozungumza kwamba tu ifike tu hatua tunapopata nafasi ya kuwa na vyombo kama hivi kwa siku za baadaye, tusichaguane tu kiushikaji, tuchague watu wenye uweledi, kwa sababu maslahi yake hayaishi kwenye kikundi cha watu wachache. Kuna maslahi mapana hivi vyombo.
Yeah.
Yaani sio tu siwezi kumpata nafasi ya kuwa rais wa chama fulani basi ukasema tu mwanangu Diego, mwanangu Mfaume, nani, kwa sababu ni wanao tu.
Unabeba kina Diego, kina Kalinga.
Tafuta watu ambao wanaweza kwenda kutumikia hizo nafasi ili mtengeneze legacy katika siku zijazo.
Okay.
Kwa nafikiri kuna haja ya kuangalia hivi vyombo, kwa sababu tumekuja kugundua kuna madhaifu mengi na kuna matundu mengi baadaye sakata la Yanga tusingejua.
Yes.
Wakati mwingine tulikuwa tayari vitu vingine haviendi, kumbe tuna watu wa namna gani ndio hawa tulio nao.
Sawa. Tumalizie na Vika na Salamba, mambo yako vipi huko na kwa namna gani pia tunaendelea kutengeneza ufalme mzuri wa Maokoto?
Nafikiri kubwa ni kuendelea kujivinjari kupitia kwenye application. Ni miongoni mwa sehemu bora ambayo watu wanatamba nayo, wanajidai, wanabweda, wanakula odds za kutosha. Kule kuna kila kitu, kwa maana kwamba kuna news, kuna stories, kuna hadithi, masimulizi, yani kila unachokitaka unakipata kule, usajili.
Yes.
Lakini pia kuna aspect hiyo ya maokoto ambako watu wanapata free tips kutoka Jamvika na Salamba kila siku. Cha msingi tukwenda kwenye simu yako kwenye Play Store, unaandika Salamba TV, una download pale, unaweza ukaingiza jina lako, email na namba ya simu, unaweka namba yako ya siri, unaanza kufurahia ulimwengu wa kijanja kupata taarifa.
Yeah.
Lakini kwa wale ambao wanaendelea kulipia ni very simple, ni nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, ndio namba kampuni 610 251 28. Baada ya hapo unaweka kiasi kwa siku 1000, wiki 5000 na kwa mwezi 15,000. VIP ni shilingi 30,000 kwa siku 5. Baada ya hapo utaweka namba yako ya siri, ndio unapokea ujumbe kutoka Salamba TV na Selcom kwamba tayari umejiunga kwenye ulimwengu wa watu ambao wanafurahia maisha kwa kupata maokoto kila iitwapo leo. Kwa maana Jamvika na Salamba ndio mpango mzima.
Mimi nikushukuru sana.
Karibu tena.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza mimi pamoja naye Dominic Salamba. Hakika ukistaajabu ya Beida utayaona Beida ya ligi. Kwaheri.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa. Kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say amen.